Karibu tena mtazamaji. Sherehe za Madaraka pia zilifanyika katika kaunti nyingine tofauti hapa nchini. Katika kaunti ya Kirinyaga, siasa za Mlima Kenya zilitawala. Semi za viongozi ambao waliokashifu wenzao kwa madai kuwa wanaeneza siasa za mgawanyiko na ukabila. Clement Masombo ana mseto wa taarifa za sherehe kutoka sehemu mbalimbali.
Rais William Ruto alipoongoza taifa kwenye sherehe za kuadhimisha siku kuu ya Madaraka mwaka huu, Wakenya katika sehemu mbalimbali za taifa pia walijumuika kuadhimisha sherehe hizo. Katika kaunti ya Embu, semi kuhusu muguka zilishamiri, huku gavana wa Embu Cecily Mbarire akisema kuwa watashirikiana na viongozi wengine eneo hilo ili kupinga marufuku iliyowekwa na baadhi ya kaunti za pwani. Katika kaunti ya Nyeri, maadhimisho hayo yalifanyika katika uwanja wa Kamukunji mjini Nyeri. Kamishna wa kaunti hiyo Pius Murugu alisema kuwa serikali itaendelea na vita dhidi ya pombe haramu na uraibu wa dawa za kulevya.
Wale ambao walikuwa wanauzia wananchi sumu tumeweza kukabiliana na wao, na kazi imefanywa 85%, na bado tutaendelea kwa sababu mnajua ile crackdown ilikuwa zamani ilikuwa inakuja kama RRI inaisha, lakini hii ni kazi tutaendelea kila siku kuona ya kwamba tumeweza kumaliza.
Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aliongoza maadhimisho ya sherehe hizo, ambapo alisema kuwa jamii za wafugaji zimeumia kwa muda mrefu kutokana na dhuluma za kihistoria. Wamekashifu viongozi na mashirika yanayopinga hatua ya mbuga ya wanyama ya Amboseli kurejeshwa kwa serikali ya kaunti.
Declare the Amboseli is our God-given heritage and it must come back to us. There are no two ways about it.
Na mtu wetu ndiye ako kwa mlango, lakini amekataa kufungua mlango ndiye Amboseli ipewe hii jamii. Kitu kama hiyo inatukasirisha.
Kusema mambo ya Amboseli ni jambo nyeti kwa watu wa Kajiado. Yule mtu ambaye atasema Amboseli sikuje, atafute mahali atapeleka Amboseli, maana haitakuwa Kajiado kama itakuwa ya Kajiado County.
Katika kaunti ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru aliongoza sherehe hizo. Siasa za eneo la Mlima Kenya zilisheheni, huku viongozi wakikashifu wenzao kwa kueneza siasa za mgawanyiko na ukabila.
Sisi hatujasema tunaambia mtu atoke. Sisi tunasema ya kwamba kila mtu ako na haki yake ya kuwa na maoni ya kuinuka awe kiongozi wa juu, atoke mahali yuko aende mahali pengine. Na mtu akiwa anaomba hivyo ama akuwe anajipanga siku zijao akuwe kiongozi, hatutakiwi kuwa ati sisi ndio tunabagonga kuambia ati msifikirie.
Na mimi naamini kwa roho yangu yote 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 kuwa tukifanya pamoja wananchi watafaidika. That I believe 100%.
Better than Nairobi. Are we together? We want to commit ourselves. Hakuna mambo ya kukula nyama choma hapa na masamaki samaki. Ati madisco tu. Hakuna vitu kama hiyo sasa, ni kazi. Yeah. Kama ulikuja hapa mambo ya disco, Tusker, madem madem, hakuna vitu kama hiyo hapa sasa.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.